Hello, habari, this is Kalisha's Chobis. Here we are, Chobis Unatizama Maks Media.
Twins.
Usisahau kusubscribe kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Hopefully umeenjoy interview yetu. Sisi ni Chobis Twins.
Thank you.
Sema nimepagawa, mkajua nanga imepaa, eti maisha yamenichapa, wambea nao bila haya wakamaliza soli. Wamama watu wazima machokodo, kumsema bebi naye amepotea njia. Nimeolewa mwenzenu, nimeolewa mia.
Umeolewa mwenzetu, umeolewa.
Yeah. Yes.
Umeolewa kweli?
Kama nilivyosema, nyimbo kwa ajili ya Watanzania.
Kwa ajili ya Watanzania.
Kwenye shughuli ma MC waitumie hiyo nyimbo.
Mapokezi yako umeonaje?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mapokezi yamekuwa makubwa.
Yeye mapokezi makubwa.
Ulitegemea kwa sasa mapokezi ya namna hiyo?
Kiukweli kwa mimi msanii mdogo ambaye ndo naanza. Kwanza unajua waandishi wa habari wanakatisha sana tamaa wasanii, si ndio? Lakini kwa jinsi nilivyopokewa, napata interview, baadhi ya media wanaipiga nyimbo yangu, alhamdulillah, bango limefanya kazi, namshukuru Mungu.
Bango lako le nataka kuolewa.
Yeah, natafuta mume, limefanya kazi.
Vipi hiyo ngoma yako hiyo, nani ambaye alikupa idea ya kusema kwamba nataka nitoe ngoma ambayo inaitwa Nimeolewa, singeli hiyo?
Mimi nimetoa idea, mwanangu Bex amenitungia. Namshukuru Mungu, katunga bonge la songi. Bonga kasababisha kitu kibaya sana mule kwenye beat. Hivi umesikia? Ulisikia vizuri?
Yeah.
Umeona ile beat?
Nimekubali.
Umenielewa? Basi hivi.
Kuna kwenye ile nyimbo yako umemshirikisha mtu ambaye tulikuwa tunamuona kwamba huenda akawa mume wako mtarajiwa. Kwa nini uliamua kumshirikisha?
Kwa sababu nyimbo ilikuwa special kwa ajili yetu.
Kwa ajili yenu wote wawili.
Yeah.
Na sasa hivi unasema kwamba unatafuta mwanaume mwingine tofauti na Bravo ambavyo tulikuwa tunategemea.
Kitu ambacho nachoamini ambayo mimi nimesoma Qur'ani na nasoma Biblia na nasali. Kitu ninachokiamini ndio ni mipango ya Mungu. Naomba tuache hapo. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kwamba zile zilikuwa ni kiki au
Na sio kiki. Ilikuwa serious. So ulikuwa unamkuta hapo.
ulikuwa serious?
Yeah.
Na sasa hivi imekuwaje?
Si nishakwambia mwanzo kuna tabia ambazo tumeshindana.
Hizo tabia umeziona baada ya kutoa ngoma au umeziona kabla ya kutoa ngoma?
Na mwanzo before, lakini nikawa nambadilisha kidogo kidogo, lakini ikawa haieleweki, hivyo. So unajua brother man sana yule.
Au umeshaibiwa?
Kuibia mikono mwangu, labda sasa hivi alipoondoka, mimi kwangu huwezi kumuiba.
Kwa hiyo kaondoka kabisa au hajaondoka?
Kaondoka.
Mawasiliano simu haziti.
Simu haziti, lakini sina ubaya naye. Kazi ikitokea yoyote, issue yoyote nitamtafuta.
Okay, mawasiliano yamekuwa tofauti kabla baada tu kabla ya ndoa ngoma wewe kutoa. Vipi ile ngoma ulimlipa baada ya kucheza ile scene ambayo umeonekana kabisa kama mmeoana nini, ulimlipa?
Kwa nini nimlipe wakati alikuwa mke wangu?
Na sasa hivi si hampo tena pamoja?
Alishakuwa mke wangu, si tushalipana?
Kwa hiyo mkalipana pale pale.
Tushalipana tayari.
Vipi sasa maendeleo baada ya kuona ngoma imeshatoka? Kuna simu zikaita tena kwa nimepiga hapa nini na nini, tunafanyaje sasa turudiane?
Na yeye jeuri na mimi jeuri, kwa hiyo
Ongeza sauti basi tukusikie.
yeye jeuri na mimi jeuri.
Wewe ndio mwenye shida kwa sababu baada tu ya kuachana ukampigia simu, hebu tufanye kazi. Na hii ngoma ambayo tulikuwa tumeshatoa ilikuwa inatuhusu sisi watu wawili. Tufanyaje?
Mimi ndio na shida? Yeye nini?
Hawezi msanii sasa hivi.
Ya msanii ndio na shida nini?
Na yeye ndio video.
Okay, nikitaka kumhitaji kwenye stage nitamhitaji. Si hela?
Ukitaka kumhitaji utamhitaji.
Yeah, of course, namlipa.
Na utamlipa.
Yeah, of course, namlipa. Nikamwambia bwana Bravo, tuende zetu tukaoane stejini. Fresh, tunaenda kuoana pale stejini, shela nzuri nini fresh, namlipa.
Du, kwa hiyo mambo mengine yatakuwa hivyo.
Yeah.
Unahisi atakubali?
Atakubali. Sababu ni kijana bado anatafuta.
Kama kuna mahusiano ambayo yupo nayo, ye mpenzi wake atamruhusu kwa hili ambalo mtaweza kulifanya stejini, kwa sababu hiyo ngoma inahusiana kabisa nimeolewa, kwa vitu ambavyo mtabidi mudhihirishe wa Tanzania kwamba je, kuna hiki na hiki na hiki, je, itakubali?
Kazi.
Kazi. Unarudi pale pale kazi.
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 Kazi. Yaani mtu ambaye hataki kazi, huyo ni mwendawazimu.
Jamani, unajua kazi wanasemaga pesa ndio kila kitu, si ndio? Mimi hapa sasa hivi ninawaza nifanyeje mimi sasa hivi kina nini Bibi Nai arudi kwenye on trending kama zamani, si ndio? Unaweza nikaja kesho na kitu cha ajabu ajabu, sababu jamani, mbona akafanya hiki? No, nahitaji nizungumziwe. Na kitu cha kuzungumziwa sana, biashara zangu zinaenda vizuri. Kitu cha kuzungumziwa, unaona nimezungumziwa, nyimbo yangu imeenda vizuri. Inaenda 10 sasa hivi viewers.
Naona imepokelewa vizuri.
Ina maana watu YouTube kuingia vile 10 viewers, watu 10,000 kuingia, watu 7,000, 8,000, 5,000, si mchezo. Kuna wasanii wenye majina wengine hawafiki. Mimi ndani ya lisali moja nikapiga 1K.
1K.
Yes.
Mapokezi ya ajabu hayo.
Yeah, of course. Nashukuru.
Baadaye tunaanza tena 100K.
Itakuja. Hata kwenye media ambazo hawajapiga nyimbo yangu, mimi kitu ambacho naweza nikawapa moyo wasanii ambao wanaoanza, acha mziki ujiuze wenyewe, usitumie force. Mimi nishakupigia media moja, nataka nite naambiwa 500,000. What? 500,000 unamuinuaje yule msanii mdogo? Unamuinuaje msanii mdogo? Unaambia mtu 500,000. Media kupiga nyimbo 500,000. Yule msanii ambaye anaanza na ana kipaji kuliko wale wasanii wakubwa, unamwambia 500,000. So mimi naambia tu wasanii ambao wanaanza, umiza kichwa sana, toa single nzuri, umiza kichwa kwenye kamera nzuri, direct mzuri, afu acha Watanzania waongee.
Acha Watanzania waongee.
Yeah.
Umeongea kitu cha maana sana ambacho kuna baadhi ya watu, kuna msanii mmoja alisema kwamba ukifanya kazi nzuri na ukaonesha kipaji chako haijifichi.
Yeah, of course.
Wakati wa Mungu ukifika umefika.
Waandishi wa habari wanakatisha sana tamaa. Sana. Mimi nataka nitoe nyimbo yangu nzuri, mimi nyimbo yangu nimegharamia 100 milioni 2,700,000. Si ndio? Nitoe nyimbo yangu nzuri, nipitie kamera nzuri, kila kitu safi. Mimi nakwambia naomba nipigie nyimbo yangu, naambia 500,000.
Utoe 500,000.
500,000. Haya, nitatoa kwenye media ngapi? Sio 500,000 nitatoa kwenye media ngapi? Mwisho siku mtu mwingine anaamua kufanyaje? Anaamua kukaa chini. Inakuwa haina haja, no. Haiko Bibi Nai hapa. Mimi nitaendelea. Wewe my dear, rudea 500,000, wewe rudea 500,000. Utaniita tu one day, yes. Tena napiga nyimbo yangu bure, shilingi 10 nyekundu sijatoa. Of course.
Malipo ni hapa hapa. Na yeye sasa atapiga nyimbo yake, mambo yatakuwa yameisha.
Nakwambiaje? Wewe ambaye umedai mimi 500,000. Tupo hapa mjini, mimi ndo Bibi Nai. Umenielewa? Wewe hapo unadai leo 500,000. Kesho utakuja utanipigia nyimbo yangu 10 nyekundu sijakupatia, unanipigia simu naye nahitaji interview na wewe. Nakuja na nyimbo nzuri kubwa na msanii mkubwa wa Singeli.
Okay, msanii gani ambao unatamani umshirikishe wa Singeli?
Nakuja na nyimbo kubwa na msanii mkubwa wa Singeli. Katika wasanii wakubwa kama watatu wanne, fikiria mmoja wapo ndio huyo.
Sholo Mwamba.
Mkubwa kumbe naye.
Meja Kunta. Wasanii wakubwa wakubwa.
Basi sawa, mmoja wapo. Msanii yoyote ambaye unamwona mkubwa.
Au Balama.
Msanii yoyote ambaye unamwona mkubwa utakuja naye na mtaona natikisa na watanita.
Hata Omdimpoz naye yupo kwenye Singeli sasa hivi.
Hata yeye pia anaweza nikamshirikisha.
Omdimpoz.
Mama mabango, bango ni moja tu mjini.
Bango ni moja.
Of course, bango la treni ndani na nje ya Tanzania. Bango limeonekana Al Jazeera Swahili huko.
Al Jazeera.
Mimi mpaka nani wa Nigeria wakasema mimi ni wa kwao na bango langu. Wa Ghana walisema mimi ni wa kwao. Sasa ni nini?
Hadi BBC.
Yeah, BBC ndio imeonyeshwa. Naweza onyeshwa.
Watu wanasema Bibi Nai ulijitoa mwanga hadi ikatokea kitu kama hicho bwana. Bibi Nai kutembea na bango kabisa kutafuta mwanaume.
Tafuta kitu watu wakuongelee. Haijalishi kwa mabaya au kwa mazuri, lakini wewe ndio unajua kitu gani ambacho unachokifanya.
Tuseme kwamba ile ilikuwa ni kiki, na kiki umefanikiwa kwa asilimia zote kwa sababu sasa hizi ushaingia kwenye mstari wa wasanii ambao wanatoa nyimbo kama sasa hivi umetoa nyimbo yako.
Nimetoa nyimbo ndio, lakini haikuwa kiki. Mimi nilikuwa serious pale.
Haikuwa kiki.
Si nilipata mwanaume?
Sasa mbona hujampata mwanaume?
Kani sijampata.
Si ndio huyo umemkataa tena?
Kwa hiyo hata kama ajinyea mimi niwe naye. Hata kama tabia mbaya mimi niwe naye. Hata kama ipo hivi niwe naye. No.
Ulisema Bravo unampenda. Ni mwanaume ambaye yuko fresh, yupo smart na mwanamke yote ambaye atakayekatiza utamchana chana viwembe.
Sana. Naomba nimpe sifa zake. Yule kaka yupo serious sana. Kaka mzuri sana. Mnaelewa? Kuna vitu tu ambavyo tumeshindwana. Masuala ya maisha. Ya, kwa tabia zingine hana tabia mbaya. Masuala ya maisha.
Au huenda wewe mwenyewe umemkosea.
Masuala ya maisha. Nimesha kwamba nahitaji mwanamume yule pup, kaenda Kariakoo, kachukua mzigo. Wewe tembeza hata pipi. Yeah, tembeza hata pipi barabarani. Mimi tunaonekana tu mume wangu sasa anauza karanga barabarani. Okay. Mimi mwanaume muuza sura, man. Mimi mwenyewe nauza sura, sitaki mwanamume muuza sura. Sitaki mwanamume mwenye heka heka. Mwanamume mwenye heka heka ndio namhitaji.
Watu wanasema bwana, wasanii asilimia kubwa